Viumbe vya majini vimeonekana kuwa hatari, lakini pia ni viumbe ambavyo vimekuwa kitoweo kwa wanadamu. Hii leo katika Chungu Chetu tunaangazia mnyama kaa anaishi majini. Je, kaa anavuliwa kutoka wapi? Analiwa na kina nani? Na je, kuna miko kuhusu kaa? Karibu kwenye Chungu Chetu tukujuze mengi kuhusu vyakula mbalimbali vya kiasili. Ni kipindi kinachokujia kila juma, pia kuhusu tamaduni za kiasili na vile vile miko inayohusu jamii na vyakula. Mimi ni Agnes Pendo. Kaa ni miongoni mwa viumbe vya baharini walio tofauti na samaki wa kawaida. Ni aina ya kiumbe aliye kitoweo cha wengi, hasa kufahamika kupendwa na watalii wanaozuru pwani ya Kenya. Kwa wasiomzoea, anaonekana kutopendeza na kukosa haiba ya kuliwa kutokana na maumbile yake. Hii ni kutokana na jinsi alivyo pamoja na kuwa na magamba magumu na mikono mikali. Lakini katika pwani ya Kenya ni kitoweo kinachopendwa na wengi. Ijapokuwa kaa anaonekana kupatikana na kununuliwa kila mahali katika maeneo ya pwani, uvuvi wake na jinsi anavyopatikana ni wa kustaajabisha. Safari yetu ya kumtafuta mnyama kaa inaanzia katika kijiji cha Bagamoyo kinachopakana na ufuo wa bahari. Hapa wenyeji wanauita mkono wa bahari, ikiwa sehemu ndogo ya bahari imefika katika eneo hili. Wenyeji kama wenyeji wengi wa maeneo ya ufuoni ni wavuvi, lakini wavuvi hawa wa Bagamoyo wanafahamika kwa ujuzi wa kuvua kaa. Kwanza kabisa ni sharti mvuvi awe na kikapu maalum kijulikanacho kama pakacha, na aghalabu mvuvi husika hujitengenezea kabla ya kuingia kazini. Ni kazi anayoifanya majira alfajiri maji yanapopungua baharini. Sio uvuvi wa nyavu kama inavyoonekana katika sehemu nyingi. Hapa ni vifaa vichache tu vinavyohitajika na mvuvi.
Kuna hiki kijiti na hii ni kisu. Hii ndio natumia kutolea kaa kama amenishinda, sababu kaa waweza kumvua akawa yuko mbali, mkono haufiki. Hasa natumia hiki kijiti kumtolea yule kaa.
Na ujasiri wa kutembea miguu mitupu kwenye tope wakitafuta wanyama hao. Huwa kibarua cha muda kuyatambua mashimo waliomo, alafu kuwachokora kwa kutumia vijiti hivyo na kuwatoa. Wakati mwingine hutumia mikono ambapo hukumbwa na hatari ya kuumwa ilmuradi waweze kuwatoa. Tazama jinsi wanavyotolewa na kuvunjwa miguu kabla ya kutumbukizwa kwenye pakacha. Ni shughuli inayofanywa kabla maji kurudi.
Changamoto za mvuvi kwa bahari ni ngumu, manake kwanza kule kuingia kwa bahari, kule kuna mashaza, kule kuna hata unaweza kuingia kwa maji ukadungwa na mnyama. Kuna miba mingine ya samaki ambayo imekufa pale ndani, wanyama wamekufa pale ndani, kuna mashaza, na yule huwezi kumpata kirahisi, ni mpaka utie mkono kwanza, uangalie kwanza chini umepata pale amekanyaga, ameingia, ametoka au yuko ndani, utie mkono. Utia mkono, kama hujampata unatia kijiti ambacho kitakwenda umguse. Ukishamgusa sasa unajua hapa ni umbali gani kile kijiti. Alafu unatafuta kule mbele, unatoboa, unatafuta shimo kabisa, uchimbe mpaka ushike ile shimo lake. Alafu mguse kule, ukishamgusa kule sasa ndio anaanza kuja polepole, anakuja polepole. Alafu ukitia tayari ukimgusa karibu, unavuta, ukivuta na ile mguu yake atashika. Akishika inatoka. Anakuachia ule mguu. Sasa akiachia ule mguu anaweza kutulia pale ndani akajua sasa huko kuna mtu, lakini ukimshika akishatoka ule mguu lazima atasikia kuwasha, ndio anatoka polepole. Lakini ukijua sasa hatoki, kuna wengine wale ambao ni wachanga, amebambuka yuko pale ndani ni mchanga, huwa ni wawili. Mmoja yule mume huwa nyuma, yule mke akawa mbele. Sasa yule mume kama yuko mbele, yule mke amebambuka kabisa, maana ni mchanga na na mnyama yote kama samaki. Sasa anakaa kule ndani, yeye anakaa huku. Ukimgusa anatoka tayari huyu mume hapo. Utasema sasa ni yeye, lakini pengine ana mke pale. Ukimwona umemgusa tayari lakini amekuja tayari mbele, jua kuna mume, kuna mke huko ndani. Ndio sasa lazima utakwenda pole pole paka kumgusa. Ila hata kumgusa na bonyea. Kamshika ndio yule anaitwa Amejibambua, anaitwa michirombo yule, ni kama kama ameshatoka sasa yuanza kubambua tena mchanga. Manake hujibambua katoka, alafu akakaa akajibambua tena. Ndio kadiri yake, ndio nakuta anapendwa zaidi kwa sababu yule anakaa akikomaa anabambuka.
Kila mara mvuvi hakosi kupata chochote. Wanasema ni kazi wanayofanya kila siku bila kukosa. Kunao waliofanya kwa miaka mingi zaidi na kupata tajriba inayowasaidia nyakati za hatari wanapokuwa baharini, ikiwemo uwezekano wa kupotea.
Unaweza kupanda kwenye mti ambao ni mkoko, unapanda ukaangalia huko ambako umetokeza. Ndio ukipata ile nafasi ya kupanda kule juu, unaangalia kwetu ni huku, haya, unashuka, unaanza kushika njia nyingi. Na baharini utapambana na matope mengi sana. Mara zingine unakatwa, kuna kitu kimoja kinaitwa matsaza, inaweza kufanya ikakukata, na ikikudhuru utaenda mpaka hospitali, uende ukaonane na daktari akutibu, upatie ile shindano, uendelee ta kisha. Na kwa vile ni kazi yako ni ile ile, utarudi hivyo hivyo na majeraha yako uingie kwenye baharini tena.
Kupatikana kwake pia kumvua huwa ni shida, manake akikupata na yale meno yake kukata huwa unafanya kidonda. Na mpaka upate yule lete kaa umkate bado yuko hai, wamchukua tena yale maji yako ukamua pale kwenye kidonda ndo unapoa.
Aendeni.
Kaa wanapatikana kwa wingi katika sehemu hii, ikifahamika kuwa na miti mingi ya mikoko inayosifika kwa ukuzaji wa samaki na wanyama wengine baharini. Ingawaje ni kibarua kigumu kwao, bila shaka kuna faida wanaoipata.
Na uvuvi nimeanza 75 na naboresha na watoto wangu na nimepata faida na uvuvi. Baharini kuna wanyama wengi. Wa kwanza ni kaa, wa pili kamba, na kila kitu ambacho chiko baharini. Na nikiuza mwenyewe sikosi kama 1500, nimekosa kabisa 1000.
Mimi kwa siku nikiingia baharini hakuna, mi ninatoka na 1000, na kama wako kweli mi natoka 2000 na 2000 mkononi mwangu.
Na wakati maji yanapojaa huwabidi kutumia wavu kuvua. Hivi ndivyo wanavyopata samaki wengine kama dagaa. Na wanapokamilisha uvuvi wao, wanazibeba pakacha zao ili kuwauza kaa hawa kijijini.
Soko huku kupata soko ni kama mabichi. Kama bichi kupata mtu wa bichi basi ndio kule unaweza kupata soko. Lakini huku tunauziana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ukitoka tu bahari ungefika mtu ndio bei yetu tunapata ni reja reja.
Kunayo mito inayokuza kaa katika sehemu za vijijini, na ni katika vijiji hivyo kama vile Pingilikani, eneo la Chonyi tulikozuru mara kwanza, ndiko tunapopata wavuvi aina nyingine kabisa, wakiweka mitego yao ya kaa na kuiondoa mitego mingine walioiweka siku moja iliyopita.
Sasa kama tunatega hivi, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuona, kwa sababu sitakuja na watu wengi hapa, kila mmoja nione kwamba natega pale. Lazima nikija nije peke yangu.
Huu ni mto mdogo tu, lakini wakazi wanadai umewafaidi pakubwa.
Hii ni kazi yangu mimi ndo nafanya, sababu tukija tu tukivua wanyama watupata wengi, tunauza na wale wengine tunafanya tu kama mboga, tunakula na sima.
Wanapowapata basi waweka kando tayari kuwauza. Baadhi ya mito hii huwa ile inayokuwa tu nyakati za mvua. Kwa sasa naenda mapumzikoni, lakini nitakaporejea nitakujuza mengi kuhusu kaa na upishi wake, na anayeruhusiwa kupika kaa na anayekula kaa ni nani na analiwa vipi.